Tulikuwa leo mahakamani tukitarajia kuanza kubishana juu ya masuala matatu ambayo jana yaliratibishwa kwamba ndio mahakama itaamua. Swala la kufungua kanisa la Pastor Ezekiel, hilo lishakwisha. Mahakama tayari imeamuru kanisa liendelee. Swala la pili ambalo ni lile la kufungua televisheni, wale ambao tuliowashtaki Communication Authority of Kenya bado wamo usingizini, hawajajibu. Kwa hivyo nafikiri kwamba tutaomba kwamba ombi letu likubaliwe, sababu hakuna mtu anayelipinga. Kwa hivyo maswala mawili tuna imani yatakamilika. Swala tata ambalo limo mahakamani ni kwamba jana tulipopata fununu kwamba wamenyemelea pale mafichoni milimani katika hakimu wa kiwango cha chini ule ambaye anaitwa Chief Magistrate Court, wakapata oda za kufunga benki account za shule, watoto wasiende shule, za kanisa, watu wasiweze kupata hata chakula kanisani wakihubiriwa neno la Bwana. Unasema kanisa liendelee, lakini wafunga akaunti zake. Wewe wasema kanisa si haramu, mbona tena wafunga akaunti zao? Kwa hivyo kisha tumeweka application mpya ya kusema kwamba zile oda ziko Nairobi zilitolewa milimani ziweze kuondolewa, sababu tulipoangalia ile application Nairobi hamna tajo lolote walilolitaja la kusema kwamba kulikuwa zile kesi, zile akaunti zilikuwa hapo. Kwa hivyo wamesema wanahitaji muda kuweka hati ile affidavit kujibu maswala yetu. Kwa hivyo mahakama imekubaliana, wamepewa masaa waweze kutupa, waweze kuandika kwa nini walifanya walioyafanya, kisha kesi itaendelea mwendo wa kuanzia saa 8. Tunatarajia kwamba hivi leo nyota ya Pastor Ezekiel itang'aa na akaunti zitafunguliwa na wale ambao wako leo katika meza ya Bwana wataweza kupata angalau kopo la uji, sababu hivyo ndivyo dini ya Ezekiel inavyoendelea. Ikiwa unaenda mahakamani, lazima ulete ile inaitwa full disclosure. Wale walioenda milimani hawakuweza kueleza koti kwamba kesi ya bank account ziko hapo, na mahakama zote toka juu Nairobi kulikuwa ni magistrate. Wacha tungojee tuyaone, mwenda mbio ama mwenda tezi mwisho atarudia wapi?
Marejeo ni
Ni Waswahili bwana.
Ngamani, ngamani.